Hivi hela ndolo wachi hao vazetangu kwamba kapilika lyenga nkulu bahi kulumuka lidodo nake kulumuka lidodo tu vanangu vayamba kwamba kuve jambo linaweza kukoja likulungwa sana ambalo unashindwa kukabiliana nayo ndwala lavadabu ivana nelo nkuleka tuhemwe lina jinjele. Na mwaga mahindi haya kwenye mti huu, mti wa kimila. Lengo kubwa si kumwaga tu mahindi, kama ilivyo mila na desturi ya ukoo wetu wa Likongoro. Pale tunapokosea huwa tunakuja kwenye mti huu, tunakuja kuomba ili tupate muda wa kuzungumza na mizimu ya familia ama ya ukoo ama ya kimila pale tu tukikosea jambo. Na leo tuna hakika kwamba tumekosea, na ndio maana tumefika hapa tukaja kufanya kitendo hichi. Basi tungewaomba sana mizimu, kama mko karibu, muje mtusikilize. Sisi tuna shida, tunakwama hapa tulipo, tunalia, tuna masikitiko, yani ni shida tu ambayo watoto wameifanya, hatuna namna nyingine. Tunaomba mizimu mjitokeze tafadhali, chonde. Najua mmekasirika vya kutosha, najua mmechukia vya kutosha, hamna amani ya kutosha kwa jinsi ya adhabu watoto wamewapa, lakini tunawaombeni muje hapa tuje kuzungumza na nyinyi. Nashukuru mizimu kwa kuja. Hichi ndio kilichotakiwa watoto wafanye, au sisi tuombe, wao ndio waende wakachezee kwenye poli lile pale. Mimi mizimu nashukuru, najua umekuja wewe kwa niaba ya wengine. Najua wengine wapo kwenye majukumu ya kazi huko ninakoishi. Kwa hiyo ngoja niwape zawadi, alafu niache nizungumze na wewe. Mimi nishukuru sana kwa kuja, na niwaombe sana pole, tena sana zaidi ya pole, kwa sababu kwa yale mambo ambayo watoto wetu wamekuja kuyakosea. Ila mkae mkijua sisi hatujawatuma, ni utoto tu na akili zao za kitoto pasipo kuwasikiliza wazazi, na ndio hichi kilichokuja kupatikana. Mimi nina imani wangasikiliza vizuri wazazi wao na wakasikiliza viongozi wao, wala haya waliofanya leo wasingeyafanya na wala wasingepata muda wa kufanya. Kwa hiyo basi niwaombe sana sana sana. Najua tumefeli, tumekosea na tumeangamiza watu. Leo watu wa Mkwedo wana amani kupitia hiki ambacho kimetokea. Watu wa Lidumbe wanalia, watu wa Mkunya na maeneo tofauti ambayo yamezunguka na maeneo haya, watu wanalia kupitia familia zao ambao mpaka leo hatujui ziko wapi, maskini ya Mungu. Sina hakika sana kama umezifanya wewe peke yako, lakini najua combination yenu, yani familia yetu sisi ya mizimu, familia ya mizimu ndio imekuja kufanya hiki kitendo. Sasa leo tunajilaumu sisi, serikali nayo ndio inatutoa macho kwenye sisi kwa sababu hatujawakanya watoto. Lakini kumbe wangesikia kwa wazazi wao, wakaisikiliza serikali pale ambapo wameenda kuomba, ili jambo wala lisingetokea. Hivi ndio vitu ambavyo vilitakiwa tufanye, wala tusingepata madhara, wala isingetokea haya makubwa ambayo yametukuta leo, ikawa kila nyuso ina asili ya huzuni. Watu wamepoteza familia zao ambazo nilikuwa tegemezi kesho. Leo tupo kwa mfumo huu. Napenda tu niwakumbushe watoto ama vijana, maana watoto nitakosea, vijana pale walipo ambao tayari ukiwaambia kitu wanasikia, walione hili, walione kwa mapana yake. Mila na desturi ndio vitu ambavyo vinaongoza popote pale utapokuwa unaishi, ukisikiliza vizuri, iwe kwenye familia, iwe kwenye nini, na taratibu za serikali ndio inatakiwa ifanyike hivi. Serikali ikisema hiki hatutaki, basi mwananchi lazima utii. Na siku zote kutii sheria bila shuruti na kwa jambo bora sana kuliko kukubali kushurutishwa. Nadhani watoto wangu, ndugu zangu, familia yangu ingekuwa imesikiliza hili, wala leo tusingekaa hapa sisi tunatambika na kuomba hivi. Niwasihi sana kama mnanisikia na kuniona. Karibu kijana.
Asante. Mwenyekiti.
Naam.
Mimi nimekuja kuleta ombi kwako kwa sababu nimekaa na vijana wenzangu tukashauriana, tukakubaliana. Nikaona so ruksa au so busara mimi niweze kuchukua tu uamuzi wa kufanya yale ambayo tulikubaliana na vijana wenzangu bila kupitia kwako mwenyekiti. Sisi bana tumekuja kukuomba, manake inafahamika kabisa na tunajua kwamba mwenyekiti ni mtu wa aina gani. Hapa ninapokuambia nilikuja na mwenzangu, lakini alivyoona tu nyumba ile pale mwenyekiti akaamua kujitenga, akaniambia bwana Six, wewe nenda wewe. Lakini sasa nikaona akijaribika kitu, kwa kuwa tumeamua ili swala na tumekubaliana, acha nije kuongea na wewe mheshimiwa. Sisi tumekuja kukuomba, nia yetu uturuhusu tuweze kuingia kwenye ule msitu wa Likongoro. Hiyo ndo shida yangu mwenyekiti, au ombi letu, naomba utusaidie kwa hilo.
Kijana, mimi kwanza nimpongeze mwenzio alofikiria jambo akaona mimi kwa jambo hili alipasi nionane na mwenyekiti. Kwanza yuko sahihi, na naweza kasema kwamba ametumia adabu kubwa sana. Hata wewe pia sikulaumu kuja hapa, kwa sababu umekuja umetaka kuja kutaka ridhaa. Sasa ridhaa ina mara hizi mbili, kukubaliwa ama kukataliwa. Ule msitu wa Likongoro unaosikia ule msitu ni wa kimila. Ule msitu upo pale takriban sasa miaka 100 uko pale. Haukatwi mti na mtu yoyote, wala kuni na wala kitu chochote ambacho jamii tunafanya kwenye msitu ule hakitumiki. Sio, umenielewa vizuri? Hata hivyo, mpaka mimi nafikia umri huu sijawahi kuingia kwenye ule msitu. Sasa unatoka wewe kijana mdogo sana, umezaliwa juzi tu, unataka kurupuka ukaingia kwenye msitu. Hilo ni hatari, na siwezi kukubali nikiwa kama mwenyekiti, siwezi kukubali nikiwa kama mzee wa kimila kwenye ukoo wetu wa Likongoro.
Yaani mheshimiwa, ukisema hivyo nakosea, kwa sababu mimi tangia nimezaliwa mpaka hapa nilipofikia sasa hivi sijawahi kuingia kwenye ule msitu, na ndo maana nikakaa na vijana wenzangu nikajaribu kuwashauri, tukakubaliana tuweze kuingia kwenye ule msitu, basi hata tukatalii. Lakini kwa nini unaleta vipingamizi? Wewe tupe ruksa tu, tutaenda hata dakika 10 chukua tunarudi.
Naomba unisikilize. Kama utakubaliana na mimi kwa tamko hili ambalo mimi nalitoa, itakuwa umefanya jambo bora sana, kwa sababu siku zote mwenye kuuliza anataka kuelekezwa, na ukielekezwa ndo ujue. Ule msitu ni msitu ambao ni wa hatari. Wapo waliokafanyia ubishi wakaingia na hawakurudi tena, walikuwa watu wazima, acha wewe mtoto. Wapo waliotoka huko kuja kutalii pale bila idhini ya wenye msitu wao, wamiliki wale wa Likongoro, waliambulia kipigo, na wengine walikoenda mpaka leo hatujui. Na serikali pia kama hukuishirikisha kwa jambo hilo unafeli. Lakini hata kama ukija kwenye serikali kama hivi ukanikuta, bahati nzuri tu mimi nimechaguliwa ule msimu ulioisha nikawa mwenyekiti, lakini mimi nilikuwa tu mzee wa kimila. Leo umekuja kwa kofia mbili, nipo kwenye serikali, nipo kwenye mzee wa kimila. Maana yake natoa matamko yangu kwa wakati mmoja. Serikali pia kama haujaiunganisha, yani wewe hujatoka huko ukaifuata serikali ukaingia kwenye ule msitu, kinachokupata wewe na familia yako, serikali haihusiki. Lakini serikali ipo kwa niaba ya watu. Serikali inasimamia sheria na kuwalinda watu, na ndio maana kwanza naanzia kwenye serikali kwamba ule msitu kibinafsi tu kwa matakwa yako wewe, sisi haturuhusu msitu ule utumike kwa jambo lolote lile.
Kwa sababu tunajua mazingira yaliyokuwepo pale. Tunasimamia sheria.
Yaani unajua mimi nilikotokea huko nikajua naenda kwa mtu ambaye ana akili timamu. Mimi nikikutazama na kuona kama baba yangu, kwa sababu wewe ni rafiki wa baba yangu pia. Lakini kumbe wewe ni bogus kabisa. Ina maana wewe unachoona labda mimi nitaenda kufaidika nikiingia kwenye ule msitu ni nini? Maanake nashindwa kukuelewa kabisa. Muda wote hapa tumekaa na kuelekeza, lakini bado unakuwa tu mbishi mbishi, mtu ambaye uelewi. Yaani wewe mtu wa aina gani? Nimekuja kistaarabu, tunaongea kistaarabu, lakini sasa hivi unakuwa ni mtu ambaye haueleweki ndugu yangu. Eh? Hivi kweli wewe mzee zinakutosha kweli wewe? Zinakutosha? Alafu mimi nilitegemea kwa kuwa wewe ni rafiki wa baba yangu, nikajua nikija kwako ili swala linaweza likawa rahisi, na ndio maana hata mwenzangu akaamua kurudi akasema, ah, wewe nenda kaongea naye kwa sababu yule pale ana ukaribu na baba yako, kwa hiyo wewe kama mtoto wake ukienda pale anaweza kukuelewa, lakini imekuwa tofauti.
Kijana, kumbe wewe haujaja tu na swala lako la msitu. Wewe umekuja mpaka kunitukana na kunidhalilisha mimi. Una rika gani wewe, umri wako kuniambia mimi masuala ya upumbavu? Yaani tusi kubwa la kumwambia babako kabisa hilo.
Bwana wewe unazingua. Nishakuona wewe mwenyekiti unazingua.
Ina maana mimi ninapokuwa bogus, babako wewe anakuwa nani?
Baba yangu hawezi kawa bogus.
Tuachane nayo. Ulikuja kwa niaba ya sehemu ya serikali.
Ndio.
Serikali ikisema neno kwamba hapana, wewe utalazimisha. Sasa mimi msimamo wangu kwa huo mmoja, mimi sitaki nyinyi muende pale.
Unazingua, mimi naondoka. Unazingua. Kama ndio hivyo unavyosema.
Nazingua mimi? Hakuna shida kijana. Mimi si ndo bogus. Ila ule msitu haingii mtu. Mbavu. Msitu. Nimekwambia msitu, ule msitu una majanga ule. Sio mtu wa kwenda pale ukatoka salama, bado unang'ang'ania. Wewe unataka mimi nilaumike na serikali? Kwa nini ruhusu? Bado nakuelekeza sheria inataka nini? Mila inataka nini? Wewe unakataa kitu gani? Alafu umezaliwa juzi tu. Mimi niweze kuvumilia upumbavu?
Mwenyekiti ndio nini? Ndio kila kitu hapa. Kwa mwanangu ananipinga mimi au sio? Acha ushamba bwana. Wewe unaongea nini? Vitu ambavyo unavyoviongea mimi naona kama ni broken kabisa. Umeelewa vizuri? Wewe unaongea broken, mimi sikuelewi kabisa. Ina maana mwenyekiti na mimi nani namsikiliza? Ina maana unataka kunipinga mimi mwanao au sio?
Sikiliza 6. Ile sio mwenyekiti hapa kijijini ndio kila kitu.
Kila kitu
Umeelewa?
Kwani mwenyekiti nani mwanangu? Ina maana unashindwa kufanya mambo yako ya msingi ambayo yanaweza kusaidia kwenye maisha yako. Eti kisa mwenyekiti. Mwenyekiti si bora mmoja tu rafiki yangu, alafu unakuja kumzingatia vipi?
Oya wangu, sio kwamba napinga ile swala nazungumza, hamna, unaelewa? Lakini sasa kwamba ni kijijini mwenyekiti ndio kila kitu, alafu ndio anasimamia misingi yote.
Nisikilize basi nikwambie. Yaani muda wote unaonekana unaipinga tu mwanangu, unanipinga. Mimi ndo nishasema mimi 6 tunaondoka, tunaondoka. Umeelewa vizuri eh? Kama vipi wewe hapa? Kusanya mbaliga zako wapi mbele? Twende tukakusanya washikaji tuweze kuondoka huko polini. Umeelewa? Hakuna kupinga, hakuna kuongea kitu chochote. Umeelewa mwanangu?
Basi fresh, mimi Nishakuelewa.
tuondoke. Acha ushamba wewe vipi? Alafu nalegeza legeza, jikaze mtoto wa kiume vipi mwanangu?
Nakwambia kweli.
Mimi nakwambia vitu ambavyo vina msingi. Sio kila siku tunakaa mwenyekiti gani mwanangu? Wewe vipi babu? Jamani, mimi na bwana Madaraja hapa tuliondoka kwenda kwa mwenyekiti kama tulivyokubaliana kwamba tuweze kuondoka hapa Kwenda huko kwa mwenyekiti, si ndio? Lakini sasa imeonekana tumefika kule kwa mwenyekiti hajaonyesha ushirikiano wa aina yoyote. Kwa maana amegoma kabisa, yani hahitaji sisi tuweze kuondoka kwenda wapi? Kule msituni. Kwa hiyo mimi nahisi akijaribika kitu chochote kile, si ndio? Kwa kuwa yeye kakataza, basi tunaweza tukafanya safari tu hata kwa majira ya jioni, tukaondoka hapa kisirisiri bila mtu yoyote kujua. Au labda nyie ndugu zangu mnaonaje hapo?
Hilo blaza uko sahihi kabisa. Na tena itakuwa vizuri mida ya jioni. Maana tukiondoka kwa muda huo itakuwa vizuri. Kwa sababu muda huo itakuwa watu hatajua wapi tunakokwenda.
Hilo nalo neno. Hivi ushawapa taarifa wale wenzetu?
Eh?
Ushawapa taarifa wale wenzetu?
Taarifa ni ile ambayo tulikubaliana mwanzo kwamba tutoke hapa tuende kwa mwenyekiti kuweza kumfikishia hili swala. Lakini bahati mbaya tangia tumerudi hatujakutana na wale watu. Kwa hiyo mimi nina imani hakijaharibika kitu. Tunaweza kukutana nao na wakakubali tu sisi kuweza kwenda ile safari, kwa sababu wote tuna nia hii moja na lazima tuende wapi? Ya, kwa hiyo msituni lazima tufike kule. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, ndugu zanguni.
Hivi kama mwenyekiti amewakatalia, kwa nini mnataka kulazimisha hilo jambo?
Hivyo unaongea nini? Maana umekaa hapa muda wote uko kimya tu. Mimi nikajua labda una pointi za msingi za kuongea na sisi, lakini kumbe bado unaongea tu broken. Hivi jamani, mnamuelewa anachokiongea kweli?
Hata mimi simuelewi. Mimi nahisi wanawake jambo. Sio bure.
Wewe umeongea point, wewe umeongea. Au inawezekana wewe na mwenyekiti kuna jambo ambalo la siri ambalo mmeliunda, na ndio maana mwenyekiti alivyosema kwamba bana hakuna kuondoka kwenda msituni, wewe umekuja kusupport kabisa eti ndio mimi bwana huko ndio naona kama msiende. Ni kitu ambacho kifanyaje? Hakiwezekani. Yaani hapa safari itakuwepo, utake usitake, utaondoka na sisi. Umesikia wewe? Wewe unamuelewa kweli ndugu yangu anachokiongea wewe?
Hamuoni kama tutajisababishia matatizo tukienda huko msituni?
Matatizo gani? Au labda pointi yako ya msingi wewe ni nini? Kwa sababu wewe unakataza tu kwamba kuna kuondoka, kuna kuondoka. Pointi yako ya msingi ni nini? Unaweza ukatuambia labda tukakaa tukajua.
Brother, naona situpotezee muda. Kama yeye hataki bora atoke. Sisi tuendelee na safari zetu.
Unachokisema uko sahihi. Sasa sikiliza nikuelekeze jambo. Umeelewa? Sio wote unaotuona hapa tumekaa ukajua sisi ni wapuuzi. Sisi ni watu wazima na tuna akili zetu timamu. Umeelewa? Sisi sawa tunakuacha, tunaondoka. Lakini ole wako. Ole wako. Hii siri nisikia hapa kijijini imevuja kwa mtu yoyote. Yaani nitakuja nikufanyie kitu kibaya wewe. Utakuja kunisahau kwenye maisha yako. Kwa sababu inawezekana tangia mwanzo tu tumekaa hapa, tunakubaliana wewe tufanye jambo fulani, alafu leo unakuja tu kutugeukia. Wewe una akili timamu kweli kichwani? Sasa nishakwambia wewe mdomo inabidi ufanyaje? Upige zipu. Ole wako ni kuone hapa au nimsikie mtu yoyote yule anasema eti mwana wameenda kumpa nini. Wewe nitakachokuja kukufanya utakuja kusahau kwenye maisha yako. Na kuwa
bwana, mimi siendi safari yenu.
Nenda bwana, wewe nani bwana unataka kutupoteza si mipango bwana? Ishia huko. Wewe vipi wewe? Unamuelewa kweli ndugu yangu?
Ile blaza. Yaani ukiangalia katika watu wenyewe katika binafsi au yule binti ndo ana binafsi kabisa. Yaani hata kama unapokaa kwenye vikundi tu yani na wenzie. Yaani ndio ushauri wake ndio vile vile tu anavyotoa yani kila siku.
Madaraja, kwa nini mnapenda kung'ang'ania ile sehemu twende? Hamuoni kama tutajisababishia matatizo?
Kwa nini unasema hivyo?
Madaraja, nakuomba umuite Ziksi umzuie ili tusiende hii safari. Naona hii safari sio salama kabisa huko tunakoenda.
Sasha, nikutoe hofu. Sehemu tunayokwenda hakuna jambo lolote baya litatokea. Tutaenda kwa amani na tutarudi tu kwa amani. Mimi ninachokuomba au mimi ninachozungumza, tutashirikiana Na mimi nitakuwa pamoja na wewe bega kwa bega. Na wewe mwenyewe umesikiliza maneno ya Six alivyozungumza pale. Sasa ninachokuomba, twende tu pamoja. Unielewa? Ondoa hofu kabisa. Tutakuwa pamoja tu wote kabisa. Mimi ninachokuomba, tukubaliane tu, tufuatane. Nitakulinda. Naomba uniamini. Sijui umenielewa.
Jamani mupege kidogo, tunachelewa. Ah. Yaani mnatembea kama mnaingia ndani bwana. Ah. Ila huku kumekaa vizuri eh. Kumekaa vizuri.
Hapana basi twende.
Huku kuzuri. Hebu changamkeni basi. Mbona mnapoteza muda? Da, hii safari mimi na imani ndugu zangu, lazima tufanikiwe kitu ambacho tunaenda kukifanya.
Basi Mungu angejalia.
Atajalia tu. Kila kitu kitakaa sawa.
Hata angejalia mimi ninatoboa safari lazima nikakushia benki bwana.
Au sio mwanangu? Da, kweli.
Asila milango minne.
Kweli nakubali sasa. Kwa ndugu zangu wewe. Mimi naona tupumzike kwanza kwa muda. Da.
Safari ndefu jamani, nimeshindwa leo, nimechoka.
Hujachoka kwa. Kwa kuwa tumehitaji wenyewe, lazima tu tukubaliane na mazingira ambayo. Sasa ndugu zangu, kwa kuwa tushafika hapa, mimi naomba tupumzike kwa muda kama tulivyokaa, alafu baada ya hapo tuendelee na safari yetu. Ila vipi, mbona madaraja simuoni kufika mpaka sasa hivi?
Da. Bwana Madaraja ametuona kipindi sisi tunaondoka pale. Ila akatuambia anapitia dukani kuna kitu anaenda kuchukua, tunashangaa hadi sasa hivi hajafika.
Okay, sasa mimi naona hakuna kitu ambacho kimeharibika. Kwa kuwa sisi tushafika, basi tupumzike tu kwa muda, alafu tuendelee na safari yetu. Au mnasemaje ndugu zangu?
Sawa.
Au mnasemaje ndugu zangu?
Sawa, tumekuelewa.
Ah, sawa. Haina tatizo hilo.
Kweli kilichobaki hapa
Kuna nani pinga?
Hamna anayekupinga.
hamna.
Kuna nani pinga?
Hamna anayekupinga.
Hamna kiongozi.
Basi tusubirieni hapa ili mradi muda ukifika tuendelee na safari. Hakuna kilichoharibika kabisa.
Sawa. Ni kweli anachosema Six. Kilichobaki hapa Daga na Sasha mwamke waende kutafuta kuni.
Ah, hilo halina tatizo. Sisi tutaenda au unaniambiaje sasa?
Basi changamka, maanake muda unaenda, unajioni tayari ishaingia giza unajua.
Basi twende. Haina tamja kupoteza maki
Alafu msiende mbali, umesikia?
Haina tatizo blaza, si unajua kuni zenyewe tunakata na mikono, panga hatuna, kwa tunaenda kusanidi tu hapo karibu.
Sielewe.
Msichelewe kurudi hapa.
Haina tatizo.
Vipi tena ndugu zangu, umechoka sana?
Huu msitu bwana unatisha.
Ah, kwanza unaingia tu ndugu yangu afu unasema msitu unatisha. Ina maana wewe niamini mimi? Mimi si ndo kamanda wako.
Huu msitu mkali.
Mimi ndo kamanda wako, inabidi ile uniamini.
Tunakuamini sana kiongozi.
Ndio.
Na ndio maana tumekubaliana na wewe.
Sasa wewe ni unakuwa muoga muoga mtoto wa kiume vipi ndugu yangu?
Basi ngoja nipumzike hivyo.
Unacheka?
Naam.
Hii safari mimi hata sikutaka kuja. Yaani moyo wangu una sita, sijui kuna nini huko msituni.
Ah. Wewe usiogope, usiogope. Tatizo liko wapi? Kawaida tu kwenye kutafuta hela kuna design nyingi, usiogope. Poli la kawaida tu hili, usiogope. Huku tunarudi na hela, tunaenda kula kuku vizuri mtaani huko. Wewe hutaki tukamiliki magari bwana? Kwa hilo tu ondoa shaka, wala usiogope. Usiogope kabisa.
Dada, usiongee tu, msitu unatisha.
Ah. Mungu yupo bwana, na sisi tunatafuta hela, sisi tunatafuta vitu vingi. Sasa ukisema wewe msitu unatoa, mimi najua ukifuatana na wanawake, wanawake wadhaifu. Sehemu zenye kupata hela wao ndio wanaogopa. Sasa huko watu wanakimbizana huko boom, lakini wanaenda huko huko. Ila wewe oh, usiogope Sasha. Uko na mimi. Hamna tatizo. Umenielewa?
Sio kama sitaki, nakuwa na wasiwasi. Kweli linatisha.
Ah, wewe lakini kwenye hela si unajua lazima mambo yawepo mambo kama haya. Kwenye hela ndio kila kitu. Utaona ugomvi.
Hapana, mimi siwezi kukata hivi.
Hauwezi kukata. Ah, ukiwa na watoto wa kike bwana mambo mengine. Basi wewe kazi yako kukusanya tu hapo, mimi nitakata. Ah. Mimi nilisema bwana. Ah, watoto wa kike tusifuatane nao. Sasa angalia mara oh. Ah.
Kwani kuni kwa wanakata wanaume.
Kukata wanaume, mimi mke wangu akiniambia nikakate kuni namuacha. Hao hutaki.
Hata siwezi kukata.
Lakini hizi kuni za msipoli kweli hizi zinawaka hizi. Hizo hizo tatu zinaweza zikatufikisha saa 4 usiku, saa 5, saa 7, saa 14.
Zinatosha, twende.
Zinatosha.
Zinatosha hizo.
Kwa hiyo hata kubeba nani kusaidie?
Bwana twende. Unajua huku kunatisha.
Ah, wewe usiogope, uko na mimi. Mimi si mwanaume bwana, hebu beba twende. Usiogope. Usiogope, uko na mimi. Usiogope. Kawaida tu hii. Hata kwetu hapo. Hii inakusaidia mimi. Hii inakusaidia. Twende. Kama unaogopa nifuatishe mimi ninamopita, sawa? Usiogope. Twende. Hamna tatizo. Jamani. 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 Oh, jamani. Eti. Wenzetu wawili hawaonekani hapa. Madaraja simuoni.
Hebu tulia kwanza. Tulia kwanza, tulia bwana. Sasa kurupurupu tu unaamka kwenye usingizi afu unaanza unaongea nini kwani mbona sikuelewi?
Madaraja na Lecho simuoni hapa. Si walikuwa wamelala hapa, angalia nafasi zao hizi, siwaoni.
Acha mambo yako bwana, wale si watu wazima bwana.
Una maana gani kuzungumza hivyo? Naongea na wewe. Una maana gani?
Hata kama ni watu wazima, ila tustahili kukaa mbalimbali.
Kweli lakini tuko msituni hapa. Lazima tushangane.
Sasa yaani haiwezekani tu mtu
Mama nakufa!
Sauti.
Mama nakufa!
Wewe unatokea wapi mwanangu?
Mama nakufa! Mama nakufa!
Unasikia hivi?
Mama nakufa! Mama nakufa!
Eh?
Tulieni, tulieni. Twende huko.
Haina haja ya kukaa, twende. Unakaa nini sasa?
Sasha, inuka tuondoke. Hatutaki kubaki tena hapa.
Daga, Pina, siendi kokote. Kwanza sidhani kama tutatoka salama kwenye huo msitu. Hebu tazama, wenzetu sijui wapi waliko.
Usipate kusema hivyo. Tulikuwa wangapi na sasa hivi tuko wangapi? Hebu nyanyuka twende bwana Sasha. Msijali, tutatoka tu, twendeni. Amka twende.
Inuka Sasha.
Amka twende. Sasha, amka twende.
Sasha. Inuka sasa.
Sasha.
Inuka tuondoke Sasha.
Sawa. Inabidi tumuombe Mungu.
Amka twende bwana.
Hebu jikaze Sasha.
Hebu pita vizuri.
Daga! Daga!
Likutopi!
Likutopi!
Njoo.
Wenzetu wako wapi?
Wako wapi zetu?
Sijui walikoenda kwa sababu ukimzana hapo mimi sijui bana.
Jamani tunafanyaje jamani? Tunafanyaje?
Likutopi njoo huko.
Njoo wewe. Wewe Likutopi. Sehemu si salama. Tutoke. Keti. Keti.
Network yenyewe hamna. Inapo na kichwa tu hapa. Alafu wewe Lecho yuko wapi? Nakuuliza, Lecho yuko wapi?
Lecho aliniomba nimsindikize akajisaidie, ila tulipofika kule Lecho akanilazimisha tufanye.
Mfanye nini? Mfanye nini?
Tufanye mapenzi.
Eh? Mfanye mapenzi?
Hivi nasikia vizuri au labda ile unaleta tu magengeza magengeza? Yaani kweli kabisa watulia. Yaani mwana
Mwache! Kwani nini?
Tulia bana hiyo.
Bana mwache.
Mwache sisi. Msikilize kwanza. Msikilize vizuri. Mwache msikilize.
Subiri, subiri Subiri kwanza nimuone.
Mwache tumsikilize vizuri.
Bana mwache.
Mwache tumsikilize.
Hebu tulia na wewe.
Mimi nisikilize nini ataniambia nini mimi?
Mwache tumsikilize. Ngoja tuelekeze.
Ataniambia nini?
Tulia basi.
Mwache tumsikilize.
Tulia.
Kwani wewe vipi bana, mbona unielewi?
Na ndio maana mimi nimesema udogo anazingua. Wewe unaondokaje? Eh? Unaondokaje bila idhini yangu?
Jamani, naomba mnisamehe. Alafu sio wakati wa kulaumiana. Naomba tuwatafutie wenzetu walikoelekea. Naomba mnisamehe jamani.
Unajua dogo anazingua.
Basi jamani, si uongee na taratibu.
Mimi Mimi nitaongea na nini huyu?
Ongea na taratibu atakuelewa basi Six.
Naomba mnisamehe jamani. Hebu tafute jinsi ya kutoka jamani.
Dogo nazingua.
Samehe jamani.
Eti ngoja kwanza, ngoja. Hivi jamani mwenzetu yuko wapi? Liko tupi? Kwa sababu hadi sasa hivi mimi nimechanganyikiwa na kuchanganyikiwa kabisa.
Likutupi! Likutupi!
Likutupi!
Itikia sasa wenzetu kusikie. Likutupi!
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 Likutupi! Twendeni. Ah.
Likutupi!
Yaani mimi nimechoka.
Itikia basi wenzetu tukusikie.
Likutupi! Likutupi! Sasa yuko wapi huyu? Msitu mkubwa huu jamani.
Likutupi!
Likutupi! Likutupi!
Likutupi! Likutupi!
Likutupi! Likutupi! Ah.
Likutupi! Itikia wenzetu kusikie.
Likutupi! Likutupi!
Tupiteni kwenye njia, tupiteni kwenye njia, tupiteni kwenye njia. Lakini sio barabarani, njia tu.
Likutupi!
Itikia wenzetu kusikie. Likutupi!
Likutupi! Likutupi! Ah. Itikia basi. Ah. Ah. Likutupi! Ah. Likutupi! Likutupi!
Likutupi!
Ah. Likutupi! Likutupi!
Jamani.
Daga. Amka twende.
Nikutupe. Jamani. Jamani, jamani, tunazidi kuisha tu jamani. Hivi tatizo liko wapi jamani? Tuondokeni. Tuondoke. Tuondoke, hii sehemu sio salama, huu msitu sio mzuri. Tuondokeni. Tuondokeni jamani, tuondokeni.
Vipi tena?
Da, safi.
Umeumia?
Pole.
Asante.
Taratibu.
Haya.
Unajua huko porini.
Sawa, nimeelewa. Ah. Lakini mimi naogopa sana sasa hivi.
Jikaze Six, si unajua huku porini.
Ah, asante.
Isitoshe tuko wenyewe.
Pole.
Asanteni. Da. Lakini mimi naogopa jamani.
Hapana, usiogope.
Uwe vipi tena? Da. Vipi? Nini? Nini sasa? Tulia nyinyi taratibu. Taratibu, mnajua nini kilichomlaza hapo? Tulia nyinyi, mbona mnaharakisha kwenda huko?
Kabisa! Weka
Binti wangu umeniponza. Binti wangu umeniponza. Ashura. Nyamaza. Nyamaza. Kama sikilizeni. Sikilizeni basi. Jamani. Msitu sasa hivi unatisha. Nyamaza bana. Nyamaza kulia. Nyamaza kulia. Huu msitu sasa hivi unatisha. Naomba tuinukeni tuondoke. Utayari kwa mfu huyu.
Siwezi kumwacha peke yake.
Tuondoke bana. Tuondoke kwa mfu bana. Tuondoke.
Six, wewe haya ndio ulioyataka, ambao wewe ndio umetuambia tuje hapa msituni. Sasa ona sasa matatizo ambayo tunakutana nayo.
Sema mnanionea jamani. Kwani mimi ndo nilihitaji? Mimi ndo nilihitaji haya mama hivi jamani? Si tulikubaliana wote tuje huku msituni. Kwa nini mnanionea? Kila muda mnasemanga mimi tu. Kila muda mnanilaumu tu. Tukae jamani, sasa hivi tufikirie tunatokaje kwenye huu msitu. Sio kunilaumu ndugu zangu.
Six, wewe ndio umesababisha. Wewe ndio uliotaka tuje huu msituni. Na sio kama utaishia huko msituni, hata nyumbani, kwa sababu mzimu umekasirika. Six. Ona tunavyopata shida Six.
Six, wewe ndio umesababisha haya mpaka tumewapoteza wenzetu.
Mnanyanyasa tu kila siku jamani. Mimi nikajua bado tutakaa bado tufikiria tunaondokaje. Mnakuwa tu watu wa kunyanyasa mimi kanini kila siku mnanyanyasa mimi tu. Mwalisemanga kila wakati jamani. Basi kama hivyo mimi niondoke tu. Sio kunyanyasa kama hivyo. Bado tu mnaongea blockade.
Mimi laiti ningejua kwamba yatatokea hapa, nisingekubali kuja huku msituni.
Mimi bana. Basi kama hivyo mimi naondoka. Mimi naondoka, mnanichanganya changanya, mimi naondoka. Mambo gani mnanifanyia kila siku mnanilaumu mimi tu haya.
Oh, tulia sasa, tulia.
Oh, Daga. Kwani wenzetu wengine wako wapi? Mbona mnakuja nyinyi wawili tu rafiki yangu?
Tope na Nzio wamefariki.
Unasema?
Wamefariki, labda Nzio uliko wamefuatana na wewe wako wapi?
Hao nao washafariki ndugu yangu. Sasa sikilizeni sasa. Huu sio muda wa kupoteza. Kama vipi tufanye mazingira basi tuweze kutafuta njia kutoka kwenye huu msitu. Yaani hapa mimi ndo navurugwa tu.
Mwenyekiti,
Naam.
nimekuja hapa kwako unisaidie jambo moja. Mwanangu amepotea toka juzi, hajaonekana nyumbani. Jana hajaonekana nyumbani. Hadi leo hii hajaonekana nyumbani. Nimejaribu kumtafuta kwa marafiki zake, haonekani na. Kwa hiyo nimekuja hapa unisaidie.
Acha kwanza nisikitike. Juzi kulikuja kijana hapa kwangu.
Kijana gani huyo?
Kijana kwa jina alijitambulisha kwamba anaitwa Six. Alikuja kuniomba kama sehemu ya mwenyekiti kwamba anasimamia sheria na serikali pia. Alikuja kunitaka kwamba eti mwenyekiti, mimi na vijana wenzangu tunataka tuende kwenye msitu wa Likongoro. Nikawauliza, wewe na wenzio mnataka muende kwenye msitu wa Likongoro, hamjui kama ule msitu haufai kuingia kwa watu wazima au watoto? Majibu yake aliniambia kwamba sisi tunataka tuende, tunaenda kufanya utalii wa ndani. Nikwambia jambo mmefikiria, lakini mmefikiria jambo sio hivi. Pamepotea sehemu ya kucheza mote humu humu kote huko, mshindwa kucheza nyinyi kweli? Nikamaliza mpaka mkacheze kwenye ule msitu. Msitu ambao nyinyi mnajua kabisa madhara yake, mmesikia. Haukatwi kuni wala kamba wala kitu chochote ambacho jamii anakifanya kwa mazingira ya nyumbani kwake kwa matumizi ya kawaida. Nyinyi mnataka mkaingilie ule msitu, mnaenda kufanya nini?
Sasa nahisi huyo kijana wako anaitwa nani kwanza?
Anaitwa Sasha.
Sasha. Ni wa kike?
Ndio wa kike.
Itakuwa ameungana nao kwenye hiyo safari, kwa sababu alisema wako watu wengi, japo hajawataja kwa majina. Ni kitendo cha hatari sana. Yaani kitu ambacho kinanipa mashaka, kama kweli itakuwa wameongozana wakaenda huko, tutawakuta salama? Na kama salama kweli wako salama, leo siku ya tatu, kama umeingia kwenye poli, manake wanashindwa kutoka, njia waioni au wameliwa, mimi sijui. Ila mimi nitakusaidia kitu kimoja, mama mzazi. Tutakaa, nitawaita wazee wa kimila, tutafanya maombi. Tukimaliza maombi, mimi nitaondoka sasa kwenye mila, nitasimama kama serikali ninayesimamia sheria, ikiwemo na wewe mama mzazi na wanakijiji wa hapa. Twende tukaangalia hao vijana kule. Kama tutawakuta salama, Mungu akipenda. Kama tutakuta jambo jingine limetokea, Mungu mwenyewe atake. Ila mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu tuwakute salama, ili tupate nafasi ya kuwaonya hao watoto. Hii sio michezo. Kwani wewe hujawahi kuambia siku moja kwamba ule msitu haufai hata kukata kuni? Wewe kama mzazi umeshindwa kumwambia mwanao Sasha kwamba huu msitu hawakati kuni, wakati kamba, wakati kitu chochote kile ambacho jamii anakifanya. Ulishindwa kumwambia mwanao?
Mwenyekiti, nitashukuru sana ukiwa unanifuatilia kuhusu masuala ya mwanangu.
Wewe mzazi wa aina gani? Mama, unakunywa pombe?
Situmie pombe mwenyekiti.
Sasa kwa nini usipate na uchungu na mtoto wako? Hili jambo limetokea juzi. Jana imemalizika. Leo bado unakaa nalo tu na linakumeng'enya na kitu chenyewe ni jambo. Hivi unafikiri wakija polisi hapo wewe utawaambia kitu gani? Utawaambia kama unavyoniambia mimi hapa kweli? Na watakuelewa polisi wewe?
Nimemtafuta mwenyewe kwanza. Nilivyoona tu siku mbili tatu simuone, ndio maana nikaja kuripoti huko kwa mwenyekiti.
Sasa wewe fikiria hapa hata msaada wenyewe mimi nautoaje? Kama itakuwa uko kwenye jambo la hatari hivi tunavyokusudia, toka juzi mpaka leo sitakuwa imeliwa. Sasa mzazi wa aina gani wewe? Wewe mzazi wa namna gani mama? Mbona wakati mwingine unashindwa kula uchungu wa mtoto wako? Jamani, ninapoona jambo limewakaa, limewashika, kimbilieni kwenye serikali. Nendeni mkatoe taarifa, wajue namna ya kuwasaidia. Huu mtindo kwamba nimeanza na mwenyewe, sasa mkishindwa mnaenda. Sasa hata kama mnashindwa mwishoni serikali inawasaidia kwa mfumo huo. Huko ndo kukosa umakini. Mkae mfikirie watoto wenu. Yaani kwanza umemaliza siku mtoto wako muone. Peleka taarifa kwa mjumbe. Mwanangu haonekani. Hayo yao ikija kuonekana basi unaenda kumpa taarifa mwenyekiti au mjumbe, bwana nimemuona. Si limeisha. Lakini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mama utaisaidia polisi wewe.
Uso wakati wa kulaumiana, inuka twende. Hebu tembea vizuri basi na wewe. Nini sasa? Acha kuogopa bana. Sikiliza, yule tumemwacha mbali. Umeelewa? Wewe Ashura, sinaongea na wewe lakini. Hebu tulia basi, tulia nisikilize basi.
Mimi nahisi bado anatufuatilia Six.
Subiri kwanza, subiri nikwambie kitu, sawa? Wewe tulia. Umeelewa? Ndio maana tumekaa hapa tupumzike, huko weza katukuta kwa sababu yeye tumemwacha mbali kabisa. Umeelewa? Wewe subiria, kaa hapa hapa, alafu nikuahidi kitu. Wewe, sinaongea na wewe. Hi? Sikilize basi.
Haya yote umenataka wewe Six.
Hebu nitazame basi. Mbona unaongea afu unageuka geuka vipi? Kila muda nakuelekeza uso wakati wa kulaumiana. Umeelewa? Mimi nikuahidi kitu tu. Sawa? Sasa hivi tupumzike, alafu tutaendelea na safari. Tukishafika kule nyumbani, wewe nisikilize basi. Hi? Mbona kwa hivyo? Tukifika nyumbani mimi naenda kukuoa, umesikia? Unakuja kwa mke wangu, sawa? Umesikia? Umenielewa? Hi? Acha kwa hivyo basi. Unaogopa nini? Wewe naongea na wewe.
Haya umetaka wewe Six. Mimi ningejua kama yatatokea haya nisingekuja msituni.
Kivipi?
Mwenyekiti alikuelekeza lakini wewe ukafanyia ubishi.
Ungejua mwenyekiti alivyokuwa anazungumza pale. Mimi nikajua tu labda ana hila tu na mimi. Umeelewa? Lakini tusilaumiane basi. Cha msingi tupumzike. Tena kuna mimi kamanda hapa. Alafu mwisho wa picha tunatoka tu. Japokuwa wenzetu wanapungua sawa, sikatai. Lakini tutatoka tu, wala sio na wasiwasi Ashura. Umesikia? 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 Basi tulizana basi na wewe bwana. Wewe, vumilia. Tukitoka huku tu mimi naenda kukuoa, umesikia? Hivi nitatoka kweli?
Hivi hela ndio wache hao vazetangu kwamba kapilika lenga nkulu bai kulumuka lidodo nake kulumuka lidodo tu vanangu vayamba kwamba kuve jambo linaweza kukoja likulungwa sana ambalo unashindwa kukabiliana nayo ndwala lavadabu ivana nelo nkuleka tuhemwe lina jinjele na mwaga mahindi haya kwenye mti huu, mti wa kimila. Lengo kubwa si kumwaga tu mahindi, kama ilivyo mila na desturi ya ukoo wetu Likongoro. Pale tunapokosea huwa tunakuja kwenye mti huu, tunakuja kuomba ili tupate muda wa kuzungumza na mizimu ya familia ama ya ukoo ama ya kimila pale tu tukikosea jambo. Na leo tuna hakika kwamba tumekosea, na ndio maana tumefika hapa tukaja kufanya kitendo hichi. Basi tungewaomba sana mizimu, kama mko karibu, muje mtusikilize. Sisi tuna shida, tunakwama hapa tulipo, tunalia, tuna masikitiko, yani ni shida tu ambayo watoto wameifanya, hatuna namna nyingine. Naomba mizimu mjitokeze tafadhali, chonde. Najua mmekasirika vya kutosha, najua mmechukia vya kutosha, hamna amani ya kutosha kwa jinsi ya adhabu watoto wamewapa, lakini tunawaombeni muje hapa tuje kuzungumza na nyinyi. Nashukuru mizimu kwa kuja. Hichi ndio kilichotakiwa watoto wafanye, au sisi tuombe, wao ndio waende wakachezee kwenye poli lile. Mimi mizimu nashukuru, najua umekuja wewe kwa niaba ya wengine, najua wengine wapo kwenye majukumu ya kazi huko mnakoishi. Kwa hiyo ngoja niwape zawadi, alafu niache nizungumze na wewe. Mimi nishukuru sana kwa kuja, na niwaombe sana pole, tena sana zaidi ya pole, kwa sababu kwa yale mambo ambayo watoto wetu wamekuja kuyakosea. Ila mkae mkijua sisi hatujawatuma, ni utoto tu na akili zao za kitoto pasipo kuwasikiliza wazazi, na ndo hichi kilichokuja kupatikana. Mimi nina imani wangasikiliza vizuri wazazi wao na wakasikiliza viongozi wao, wala haya waliofanya leo wasingeyafanya na wala wasingepata muda wa kufanya. Kwa hiyo basi niwaombe sana sana sana. Najua tumefeli, tumekosea na tumeangamiza watu. Leo watu wa Mkwedo wana amani kupitia hiki ambacho kimetokea. Watu wa Lidumbe wanalia, watu wa Mkunya na maeneo tofauti ambayo yamezunguka maeneo haya, watu wanalia kupitia familia zao ambao mpaka leo hatujui ziko wapi, maskini ya Mungu. Sina hakika sana kama umezifanya wewe peke yako, lakini najua combination yenu, yani familia yetu sisi ya mizimu, familia ya mizimu ndio imekuja kufanya hiki kitendo. Sasa leo tunajilaumu sisi, Serikali nayo ndio inatutoa macho kwenye sisi kwa sababu hatujawakanya watoto. Lakini kumbe wangesikia kwa wazazi wao, wakaisikiliza serikali pale ambapo wameenda kuomba, ili jambo wala lisingetokea. Hivi ndio vitu ambavyo vilitakiwa tufanye, wala tusingepata madhara, wala yasingetokea haya makubwa ambayo yametukuta leo, ikawa kila nyuso ina asili ya huzuni. Watu wamepoteza familia zao ambazo nilikuwa tegemezi kesho. Leo tuko kwa mfumo huu. Napenda tu niwakumbushe watoto ama vijana, maana watoto nitakosea, vijana pale walipo ambao tayari ukiwaambia kitu wanasikia, walione hili, walione kwa mapana yake. Mila na desturi ndio vitu ambavyo vinaongoza popote pale utapokuwa unaishi, ukisikiliza vizuri, iwe kwenye familia, iwe kwenye nini, na taratibu za serikali ndio inatakiwa ifanyike hivi. Serikali ikisema hiki hatutaki, basi mwananchi lazima utii. Na siku zote kutii sheria bila shuruti na kwa jambo bora sana kuliko kukubali kushurutishwa. Nadhani watoto wangu, ndugu zangu, familia yangu ingekuwa imesikiliza hili, wala leo tusingekaa hapa sisi tunatambika na kuomba hivi. Niwasihi sana kama mnanisikiliza na kuniona,